Kwamba je, mabasi haya yananunuliwa kwa pesa za serikali au yananunuliwa kwa pesa za watu wa private? Ukweli ni kwamba huu ni ubia kati ya private sector na government sector. Government sector imefanya nini? Government sector imejenga miundombinu kwa pesa kubwa ambazo nimeshazitaja. Alafu mtoa huduma anakuwa ni private sector. Kwa hiyo nani ananunua mabasi? Ni serikali au ni private sector? Ni private sector kwa hela zao wenyewe baada ya kushinda tenda ya kutoa huduma kwenye barabara za mwendokasi hii za Mbagala. Kwa lugha nyepesi ni kwamba serikali imeishia kwenye kujenga barabara, halafu itaendelea kumonta kwa kutumia DART, lakini zaidi pia hawa ambao wanakuja kutoa huduma ni hela zao ambazo wamezipata kwenye mifumo ya kibenki na kadhalika na kadhalika. Wameamua kufanya hivyo au tumeamua kufanya hivyo ili kuleta ushindani na ubora wa huduma ya usafirishaji abiria kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Na awamu ya tatu, ndugu zangu waandishi wa habari, ni ujenzi wa barabara kutoka jiji hadi kuelekea Gongo la Mboto, ikijumuisha barabara ya Nyerere, Bibi Titi na Maktaba. Pia ina tawi la Tazara kupitia barabara ya Mandela, Uhuru, Shauri Moyo na Lindi hadi kituo kikuu cha Gerezani. Barabara hii ina jumla ya kilomita 23.6 na kwa ujumla ujenzi wake uko zaidi ya asilimia 85. Na ujenzi huu na wenyewe umetumia pesa nyingi na ambazo itakuwa si chini ya bilioni 386.6. Barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, itakapokuwa imekamilika, ofisi ya DART kupitia mkurugenzi mtendaji pamoja na Wizara ya TAMISEMI kwa ujumla watatangaza tena tenda ya kupata mtoa huduma mpya katika barabara hii ambayo nimeitaja. Lengo ni kwamba hatutaki kuchanganya, mtoa huduma ashike njia hii, ashike njia hii. Tumewapa njia moja moja ili kuangalia anayefeli na anayefaulu, basi anaweza kuongezewa barabara nyingine. Kwa ziara ambazo tumekushafanya na kwenye clips ambazo nyingi zinatembea mitandaoni, nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba radhi sana Watanzania ambao wanatumia mabasi yaendayo kwa kasi. Radhi yangu hii tunawaomba kwa sababu tumeona baadhi ya clips ambazo baadhi ya wananchi wanaingilia madirishani, wanakanyagana, lakini pia baadhi ya magari yanaonyesha mvua inanyesha na watu wameshika miavuli ndani ya mabasi. Adha zote hizi zimepokelewa kwa mikono miwili na wizara inayohusika na masuala haya, lakini adha zote za Watanzania zimepokelewa kwa mikono miwili na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na adha zote hizi zimepokelewa na kuanza kufanyiwa kazi kwa haraka na mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia.